Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baadi. Kwa mara nyingine tena tumekuja katika eneo hili la Tana River katika kijiji cha Maua, na tuko hapa kwa ajili ya kuja kuanzisha mradi wa 14, mradi wa kisima, na mradi huu umefadhiliwa na mama yetu na kikundi chake au na vikundi vyake kutoka Oman. Pesa hii ambayo tumeweza kuileta hapa kwa sababu ya mradi huu ni katika jumla ya zile pesa ambazo zilitumwa na mama yetu huu na vikundi vyake kutoka Oman, ambao pesa yenyewe ilikuwa ni shilingi 557,000.
Mashaallah.
Pesa hii akasema iingizwe katika mradi wa msikiti katika finishing, lakini katika hizi hizi tutoe pesa ya mradi huu wa kisima, na alhamdulillah leo tumeweza kuja na pesa hiyo, na insha Allah tutamkabidhi mwakilishi wetu ili aweze kuendelea na mradi huo wa kisima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza tunabudu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia katika msafara huu wetu wa uchimbaji wa visima.
Simu.
Kwa hiyo tuko katika mji wa Maua. Tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao kwamba wameweza kutoa senti zao na sisi ambao kwamba tumeweza kutoka kwa miguu yetu tukaweza kufika sehemu kama hii. Likubwa tuombeni dua, dua muhimu halahala, mtuombe dua kwa sababu tuko katika safari na harakati ya dini.
Allahumma amin.
Mwenyezi Mungu atawajaza kila la khair inshallah.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Namwombea dua mwenye kufanya kazi hii kutoka yeye mwenyewe hata wale waliofuata pia Mungu ajalie kheri katika makao mema.
Piga piga. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu awape nusura na salama katika hali ya usalama.
Amin.
Inshallah kwa uwezo wa Mungu kazi hii ifanyike isiharibike.
Amin.
Inshallah kazi hii iwe na kufaulu. Kisima hiki kiwe maji baridi ambapo kwamba watu watastaajabu na kufikiria kuwa ilikuwaje.
Amin. Amin.
Twaomba dua Mwenyezi Mungu amjalie aliofanya kazi hii na walofuata pia Mungu awajalie kheri.
Amin.
Na Mungu awe nusuru na Mungu ajalie kila afanyalo liwe linakuwa kwa njia ya usalama inshallah.
Baada ya kumshukuru Allah, nataka toa shukrani kubwa kwa huyu mama yetu ambaye yuko upande wa Maskati kusimama na sisi kwa project zetu karibu zote. Alhamdulillah, leo ameweza kusimama na sisi upande wa kisima, ameweza kusimama na sisi upande wa msikiti, ameweza kusimama na sisi na mambo mingi sana upande wa miswahafu.
Allahumma
Alhamdulillah, inshallah Mwenyezi Mungu akupatie moyo huo huo, wewe na makundi yote wanaosimama na wewe kutusupport project kama hizi, awapatie moyo huo huo wa kusimama na sisi kuendeleza mambo haya, kuwasaidia ndugu zetu ambao wako pande za huku Tana River na wengineo ambao wako pale penye shida hapa Kenya.
Allah. Allahumma amin. Allahumma Allahumma amin.
Inshallah na sisi pia Mwenyezi Mungu atupatie moyo huu huu wa kujitolea kufanya kazi hizi, kuwatembelea ndugu zetu, kuingiwa na imani, na inshallah iwe hawa ndugu zetu iwe wakusaidika, ili hii tabu yote iliyokuwa hapa Kenya ama yanayowapata ndugu zetu, inshallah Mwenyezi Mungu awatatulie na awaondolee kabisa inshallah.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Inshallah. Langu
Tusali nyumbani sisi kama lao utapata mkumbusho hapa. Tutashukuru sana kwa wenyewe kutusaidia na wenye kutiania. Mfahamu sisi hapa kila siku kusali nyumbani.
Alhamdulillah.
Mfahamu kusali msikitini hatuwezi, mwendo wa dakika 15 dakika 20 kwa hali ya afya kwa hakuna huwa ni ngumu sana.
Alhamdulillah.
Lakini msikiti uko mbali.
Sana
Kwa msikiti mimi ndio nilojenga.
Oh, mashallah.
Oh, mashallah.
Mashallah. Alhamdulillah.
Kajenga msikiti wa udongo ukavunja na wafadhili wakajenga vile vile udongo.
Aha.
Kana hata amefanya nini? Huyo hasa nimeshukuru sana kwa fadhila kama hizi Mungu amezotuletea kwenu nyinyi. Fahamu hasa inshallah, na Mungu ajalie maisha mema na kheri njema kwenye maisha yenu inshallah.
Amin, amin, amin. Kama mlivyomsikia mzee wetu, alhamdulillah, ni mtu ye kichache chake ameweza kujitahidi akajenga msikiti ambao umefaa, lakini anavyosema yeye ni kwa uko mbali na hapa.
Wala msichoke.
Kwa hivyo na sisi inshallah Iwe kama kutatoka na mfadhili yoyote ambaye aweza kuwatimizia jambo kama hilo akawajengea.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Nafikiri ardhi haina shida hapa.
Allahumma amin. Ardhi haina shida kabisa. Mimi nahakikishia kwa ardhi haina shida.
Haya. Haya, tuko na wazee wetu wa hapa wametuahidi kwa ardhi za hapa hazina shida.
Hazina shida.
Kwa hivyo inshallah karatasi ziko za kuonesha kuwa mwenye kiwanja ama mwenye ardhi amekubali kuchimbwa msikiti, kuchimbwa kisima na kujengwa pia msikiti. Kwa hivyo inshallah hii ni kazi kwetu sisi, tumekuja tumepaona na pia tumeonyesha nyinyi wafadhili wetu. Inshallah yoyote mwenye uwezo, mwenye lolote aweza kuja kuwatimizia jambo kama hilo inshallah.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Wa hadha, assalamu alaikum.
Amin.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.